Jana William Samoei Ruto amefanya reshuffle ya cabinet. But out of six cabinet secretaries, wanne ni Wakikuyu. Wanne ni Wakikuyu wanaongea lugha ya Rigathi Gachagua. So mimi najiuliza, does that mean Wakikuyu they are non-performer? Kwa hiyo cabinet yote ni kumaanisha Wakikuyu ndio wa perform katika hiyo serikali ya William Samoei Ruto? Sisi Wakikuyu tuko pale kwa serikali through zombies. Na zombie number one anaitwa Rigathi Gachagua. Jana Musalia Mudavadi ameongezewa powers. Rigathi hajaongea. Amepewa ministry after ministry.
Order, order, members.
Amepewa ministry ya foreign.
Member from
Rigathi ni kumaanisha yeye mwenyewe ako pale kama zombie. Kwa serikali yeye ako peke yake. Sisi Wakikuyu tukiongea Jubilee ifunjwe kwa sababu William Ruto yeye mwenyewe ni mjanja. Hata wewe ukinunua matatu yako lazima uweke kwa sacco. So huyu jamaa anaitwa William Ruto, the first thing alifanya Mount Kenya ni kuua Jubilee. Ile chama ingine tuko nayo Mount Kenya inaitwa TSP. Na hiyo TSP iko na Mwangi Kiunjuri na yeye amenyamaza, hata huwezi dhani kama ako bunge.
Member confirm mada.
So mimi nauliza hivi, tukifanya reshuffle, wanajua sisi Wakikuyu tuko pale kama mazombies. So wanatuzungusha vile nataka. Rigathi anaenda anasema huko nje ati kingpin wa Mount Kenya William Samoei Ruto. Hiyo kitu ishaifanyika wapi Kenya hii? Hata wakati wa Moi. So mimi naongea hapa nikiwa na uchungu kama Mkikuyu. Na watu wanaosikia hii lugha yangu wa Kikuyu, mjue hii serikali mnaambiango ni shareholders. Iko na wenyewe na wenyewe ni watu wa UDA. Sisi wenyewe tumewekwa kama pale zombies. Hata ile wimbo nyinyi wote mnajua hapa ya kuamka mapema, ile ya gukira tene, haikuwa inaimbiwa huko Rift Valley. Sisi wenyewe tumekuwa zombies pale. Tunaambiwa tuamke mapema, twende tukaweka serikali, William Ruto atawale. Akitaka kufanya reshuffle, watu wetu wa Kikuyu wanafanyiwa. So mimi naambia Alice hivi, naambia Sakari hivi, nyinyi hamna shida kwa sababu mnalipwa mishahara. Lakini mimi najiuliza zile project za maji, za stima mlikuwa mmeanzia, sasa kuwa stored huko Mount Kenya, kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mmeinitiate. Wenye wanaletwa kama ministers wapya wanamreplace, hawana interest Mount Kenya. Namba 2, kuna kitu kingine najiuliza na mimi nataka mniconfirmie pia nyinyi hapa. Kama kuna ministry ilikuwa nataka kufanywa reshuffle na huyo mtu aende nyumbani, ni Ministry of Energy, true or false? True or false? Lakini huyu jamaa hajaguzwa juu ya ni Mkalenjin. Na mimi nataka niongee hivi na William Ruto ona na akina Gachagua. Alice Wahome amekuwa sacrificed. Alice Wahome amekuwa performer kwa hii serikali, lakini amesacrificiwa juu ya PS wake ni Mkalenjin, anaitwa Rono. Huyo ndiye amefanya Alice Wahome apewe kitu inaitwa reshuffle. Atolewe katika ministry ili PS Rono aweze kupeleka maendeleo kwake. So ile uchungu tuko nao watu wa Mount Kenya. Hata sisi na speaker utanikubalia niseme hii hata kama iko kwa mada. Kama ukinunua gari yako unaweka kwa circle, unapeleka ni North Rift, kama unaenda huko kwa Sipul, kama inaenda Meru, uachane na mambo ya Jubilee. Tunajua unakandamiza watu wa Mount Kenya juu hawana chano yao ya kujitetea. Jubilee shaua.
Chama iko Jeremiah ndio mbaya, tutoe Jeremiah tuko chama.
Sabina Chege yeye akisikia hivi, yeye amekuwa zombi katika ile serikali. So mimi nauliza Wakenya hivi nikimalizia, speaker, sitaki kuongea sana. Hii reshuffle ni manhunt ya watu wa Mount Kenya. Zile project zilikuwa zimeanziwa na hawa ministers hazitaendelea huko Mount Kenya through juu mmewapiga nje. So watu wetu wa Kikuyu, na sitaki kuongea watu wa Mount Kenya. Ruto amegawanya Mount Kenya mara mbili. Hawezi vuta watu wa Mount Kenya East. So tunajua njama yako ni kukandamiza Wakikuyu ili wasijitetee wenye wanaambiwa tuna shares. Speaker, pia utaniruhusu niseme hii. Jana tuna mzee alisema hivi ati William Ruto, I mean, Uhuru Muigai Kenyatta ape manto yake Mtu anaitwa Rigathi Gachagua.
Oda, oda hapo nyuma.
Huyu mzee anaitwa Wangoko kutoka Nyeri. Huyu mzee alikuwa katika Azimio, anatumia influence yake juu ya ushawishi wake akuja kufanya kitu inaitwa kusabotage ama kupiga Uhuru Kenyatta. Hiyo mkutano yako ya Saturday tushajua ni Gachagua amekutuma. So naambia kila Mkikuyu mwanaume anaenda huko Keno, Kemorori Wempa, hiyo meeting ya Saturday sisi hatutaenda kwa sababu tunajua hiyo ni njama ya Rigathi Gachagua kwenda kufanyia Uhuru Muigai Kenyatta madharau. Asante sana na Mungu awabariki.